Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sawa mama, tunakuja huku hapo hapo kwa Ankoti, lakini pia tumgusie Niffer. Niffer bwana, kama sikosei, jana ama juzi walikuwa wakijibishana sana na Diva the Bawse. Diva the Bawse, maana maneno yalikuwa mengi sana mule ndani, kila mtu alikuwa anazungumza la kwake, na kilichotokea ni kutokuelewana. Wakaenda mbali zaidi, nadhani umepata nafasi ya kuiona. Wakaenda mbali zaidi, Niffer akawa anasema kwamba Diva anamchafua, lakini kwa maneno ya Diva ameweka wazi kwa kusema kuwa ana mpaka voice zinazosema kuwa au message anazo kuwa ni kweli ndugu yetu alikuwa akimuomba ama akimlilia sana aongee na mama yake ili awe kwenye mahusiano na Alikiba. Kwanza tuanzie hapa kwenye hii kujibizana mitandaoni kwa watoto wa kike kama wale, kuna namna wanategemeana kwenye kazi zao. Kuna namna Niffer anamtegemea Diva kwenye matangazo, alafu kuna namna Diva anamtegemea Niffer kwenye baadhi ya interview zake. Yaani kwenye maisha yetu tayari wameshatengenezewa scenario ya kutegemeana, lakini kujibizana hivi mitandaoni kweli ni haki?
Kusema kweli kwa dunia ya sasa kujibizana mitandaoni sio wasichana tu, hata sisi watu wazima ipo tunajibizana. Mimi pia kuna muda najibu watu, lakini najibu kistaarabu sana. Mpaka ukiona nimekujibu basi ujue sikujibu kwa hivi hivi. Nitakujibu kwa mafumbo, kwa kukuimbia taarabu, yani mimi ndio hivyo. Lakini mimi sikai nikamtaja mtu fulani fulani fulani. Simpi airtime. Ataona tu. Kwa hiyo kwa mwanangu Diva yule my body. Mnajua hivyo? My body. Diva the Boss. Yule bwana mtoto wangu, yani upige uwe. Mama Love Kungwi ya atoboi kama sio Diva.
Binti yako kabisa.
Yani mimi na Diva kitu hivi. Damu damu ya.
Binti yako kabisa.
Binti yangu kabisa. Nimemkubali kweli kweli. Unajua kila mja ana kasoro zake.
Ni kweli.
Kila mja ana mapungufu yake.
Ni kweli.
Na ukishamjua mtu yuko hivi basi unaenda naye hivyo hivyo. Sasa ugomvi wa wadada wa mjini huwa ni wa kawaida, na leo na kesho mtakuta wanazungumza na watu wataona haya.
Au wamefanya kazi pamoja.
Hata kama hawajafanya kazi pamoja, lakini ipo hiyo kukwazana. Unajua Niffer, mwanangu Niffer sio kama simpendi, nampenda sana. Ila kujitwaza. Niffer kujitwaza kule, yani ile kujifanya hai hai, yani ile haida haida, mashughuli shughuli, yani ile heka heka, zile ndo zinazomponza. Zile heka heka zake za kufanya hivi, kacheza kafanya hivi, alafu mzuri bwana, anapendeza.
Ile piskali.
Piskali kweli.
Hauoni mzigo?
Lakini hata mwanangu Diva piskali. We hujamuona tu live.
Mama, sema ukweli, umesema?
Mwanangu Diva mzuri.
Diva naye piskali.
Sana tu. Sana. Sana. Nakwambia kweli.
Mimi nasubiri comment za watu, mtaniambia Diva ni piskali.
Wao watasema kwa chuki zao, hawampendi watasema hivyo. Lakini mimi namuona piskali. Piskali anajituma.
Mtoto wa jicho zuri, anajituma.
Ewe na yani lips zake nzuri. Mpaka juzi kati nikamuuliza, mwanangu nao umeenda Uturuki kubadilisha?
Umeenda kufanya nani hizo
Akanambia hata nimepaka lip shine tu. Anapendeza.
we
Unajua Diva kajiweka kwa yeye kama mdada fulani hivi.
kwa kizungu.
Kwa hiyo inamkubali ile.
Sawa sawa.
Sasa mwanangu Niffer yeye mtafutaji, anaona akitengeneza content hii, content hii ndo amepanda juu, kwa hiyo lakini kwenye hilo hilo ugomvi sio kitu muhimu. Ugomvi kugombana nyie kwa nyie sio kitu kizuri.
Ndio.
Watu wa nje wanatutizama sisi huku. Wanatamani kuna siku watu wote wawe sawa, lakini hata vidole hivi havifanani. Kwa hiyo kugombana kwao kitu cha kawaida, na watarudi watakaa sawa.
Ni kweli. Lakini kwa maneno yale mama.
Maneno sio mkuki, hayachomi mtu. Maneno ni vitu vya kawaida. Kusemana kwa waja kuko kawaida tu, si kiivo.
Ni kweli.
Na pale usikute kuna kitu kidogo tu, halafu bwana mtu akijua siri zako,
Aibu.
usithubutu kumpa neno baya. Usimpe neno baya. Mtu akishajua siri zako, basi we kaa pembeni, jinyamazie tu, jitulize, utafute mwanamume akuulize.
Si umeona hata Niffer kasimama sasa hivi aendelee kuongea.
Ndo basi tena ishapita hiyo.
Wewe umesikia maneno anayosema Diva?
Nimesikia akasema nitaweka hadharani na vitu vyake, alinitafuta mpaka nimuombe msamaha kwa mama yake, si ndio?
Nitaweka hadharani. Ili awe na mahusiano na Ali.
Awe na mahusiano na Ali.
Alafu alikana. Alimtukana mpaka Maimartha matusi.
Nilisikia ile nikasema shoga yangu Maimartha una moyo. Haki ya Mungu. Maimartha Jesse big up.
Ehe.
Yaani ana moyo. Alafu Maimartha akichamba kwake pole pole. Jamani, sio vizuri.
Hiyo kwani wewe sawa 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 nani hiyo?
Jamani, pole.
Mambo mengi.
Anakubembeleza, anakutafuna huku anapuliza. Umbea stadium.
Nataka hapo hapo mama, hapo hapo. Unahisi alichokifanya Niffer. Diva alichokifanya kumsifia Niffer ni kosa?
Kumsifia sio kosa kwa sababu aliona na anampenda kusema kweli. Kama mtu hakupendi hawezi kukusifia.
Ni kweli.
Hawezi. Unajua mi nadhani kuna mipaka fulani tuwe nayo binadamu. Usimweke mtu mbele sana we mwenyewe ukajirudisha nyuma. Mpe airtime muda fulani alafu achana naye.
Achana naye. Sawa sawa. Sawa sawa. Kuna watu walisema pia kwa nini Niffer awe ni wa kugombana na kila mtu? Mara Ankoti, mara tunamzungumzia Ankoti, mara tunakuja kesho tunamsikia huyu anaitwa nani, Restibura, mara sijui Gigi, yani kwa nini Niffer awe au ndio ile mti mwema upigwa mawe sana?
Niffer ana kitu fulani, ana mihemko, anahemkwa.
Okay.
Unajua sio yule ambaye awaze mi nifanye hichi, nikifanya hichi kitakuwa hivi. Hawezi kufikiria result za baadaye. Ye hafikiri hivyo.
Ni kweli.
Pale pale akiwa kwenye content anafanya, anajua hiyo itakwenda viral, basi vile ndo anavyopenda yeye. Sasa hajui na athari za hicho kitu. Na ukiwa kwenye mambo haya bwana, kwenye mitandao, alafu kila siku huwa unagombana na watu, unajitia nuksi.
Hasad.
Unajitia hasadi, unajitia nuksi, unajipa vitu vibaya.
Mfanyingi.
Hata wale watu ambao unagombana nao kuna siku utawahitaji kwa kitu chengine.
Ni kweli.
Alafu yeye mtoto wa kike ana mama, mama yake mtu mwema sana.
Sana.
Namuona kabisa yani yule mama mashallah mashallah. Mi nahisi pia angekuwa anamwambia Niffer mwanangu, punguza vitu fulani, usifanye vitu fulani, usifanye.
Usipende kugombana na
Na usikie mama yake anamwambia na hasikii. Watoto nyie, si ndio nyie watoto wa siku hizi?
Inawezekana pia watoto 2000.
Mkiamua la kwenu ndio hilo hilo.
Watoto 2000 hatunaga mambo mengi.
Hamshikiki.
Hatuelewi yani.
Mimi si mchukii Niffer, nampenda sana. Ila kuna vitu fulani kama hivyo kugombana gombana mimi sipendi.
Okay.
Natamani awe anafanya kazi yake kwa amani. Mbona anaifanya vizuri tu?
Ni kweli. Na kila siku anafungua maduka mapya.
Anaifanya vizuri sana.
Japo kuwa watu wamemuita sana tapeli na nini.
Mashallah, bismillah, mashallah. Hakuna hata asiye tapeli dunia hii. Watu wote matapeli hivyo hivyo. Au wanaoita wenzao matapeli na wao pengine matapeli namba moja.
Ndio.
Ma utajuaje kama mimi tapeli kama wewe sio tapeli pia?
Sasa ina maana tumetapeli yote.
Tumetapeliana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tapeli nkutapeli ndio maana yake.
Sawa sawa. Neno moja kwa hili ambalo limetokea, hebu zungumza jambo kwa Niffer na Diva, wote watoto wako. Neno nao jambo.
Kusema kweli mimi natamani amani iwepo kati yao. Nawapenda sana wote wawili, lakini Diva zaidi.
Okay.
Nampenda sana. Mwenyewe anajua.
Amani endelee.
Anajua kabisa.
Okay.
Unajua kukiwa na amani katika watu kama hawa wawili pia kunaleta furaha. Lakini ugomvi ni chachu ya kuwa watu wawazungumzie, ndio inakwenda inakwenda, kuna vitu fulani vinakwenda vya biashara. Kama yeye Niffer ndo watu watataka kuona vitu gani anauza, anafanya kitu gani, wakiingia kwenye peji yake mtu atachagua nataka hichi, nataka hichi.
Nataka ishi. Na wengine watasema
Biashara za siku hizi bwana hazifanyiki mpaka vitokee vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Watu wagombane, waparamiane, makashikashi yawe mengi, ndio hivyo biashara zinakwenda.
Mambo yawe mengi ndio watu wanageuka. Sawa sawa. Ni hapo hapo nataka pia tuongezee hili.